Watu wa zimmerman, watu wa zimmerman ni nyakati za mwisho. Hizi sio nyakati za hatari, hizi sio nyakati za, ni nyakati za hatari. Watu wasipotubu, watu wa Mungu, Yesu Kristo yuacha na hakuji tena kwa sababu ya uovu, anakuja na moto na anakuja na ujira. Hata kahaba na ujira wake kwa moto milele na milele, kwa moto. Na katika kitabu cha Ufunuo neno linasema ya kwamba kahaba mkuu atapatiwa kikombe kimejaa, ambacho kimejaa uchungu wa Mungu, na atatapika damu. Tunajua ya kwamba damu ya mitume ni kahaba amekunywa. Wachungaji kumekuja ajabu ajabu, maana mwanamke akiwa uchi wanamwambia smart, uko smart. Siku mbili tatu mwanamke anapata mimba kwa ukahaba, kwa kuenda uchi, anatoa na afya mimba, choo inakuwa kama kaburi. Wenyeji na wakaji, ni nyakati za mwisho, hizi ni nyakati za hatari. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu Marko 1 kuanzia mstari wa 14. Hebu na tuingie katika Marko 1 mstari wa 14 ili tusikie vile ambavyo neno la Mungu linatunenea, kwa sababu tuko nyakati za hatari hizi. Sisi sio wachungaji ajabu ajabu, hatuwezi tukapaka kahaba mafuta, hatutapaka kahaba mafuta. Ewe kahaba, hatutakupaka mafuta. Umefunga ndoa, umefunga miji yetu, wamama wamebaki yatima, watoto wamebaki yatima, wazee wanalia, wake wao waliotoka, wake wao wamefanya mipango ya kando, waume wao wamefanya kahaba. Hatutakupatia nafasi sisi, lazima tukuambie ukweli ili wachane na wazee wetu, ili wachane na waume zetu. Vijana wetu tunajua umewauza kwa ukahaba wako, wasichana wetu umewauza kwa ukahaba wako. Ndivyo unaona, ingia kule TikTok. TikTok imekuwa kama Sodoma na Gomora, maana huko wamama ni kujitikiza wakiwa uchi ili waonekane vile walivyo. Dua ya kwamba vile hivyo makalio yenu ni makubwa, jueni ya kwamba kuna shida. Ingieni TikTok sasa, huko ndiko Sodoma imekaa. Jueni nimewambia ukweli, yule ambaye alimaliza dunia kale ni kahaba. Ingia social media.